Mathayo 9:20 hadi 22. Inasema, natazama mwanamke alikuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12. Alikuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi lake, kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamwona, akamwambia, jipe moyo mkuu binti, jipe moyo mkuu binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wa leo ni nguvu ya imani ndani yako. Tunataka kujifunza kwa habari ya imani. Imani ni nini? Imani ni tumaini lililo kamilifu, lisilo na shaka ndani yake. Chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza kwa habari ya mwanamke aliyekuwa akitoka na damu kwa miaka 12. Mwanamke ambaye alikuwa akijitenga na jamii kwa muda wa miaka 12, ambaye hata jamii ilikuwa haimtambui kwa sababu muda mwingi alikuwa akijitenga. Hivyo hata Biblia ilimtambua kama mwanamke, haikumtambua kwa jina lake, kwa sababu alikuwa ni mwanamke asiyejulikana katika jamii, kwa sababu ndani ya miaka 12 aliyekuwa amejitenga, kwa sababu sheria za Israeli zilikuwa haziruhusu mwanamke anayetokwa na damu kuchangamana na watu. Lakini huyu mwanamke alikuwa na imani ambayo ilisukuma ndani yake kwenda kugusa pindo la vazi la Kristo. Imani hiyo ilimfanya atoke mahali alipokuwa amekaa, atoke mahali alipokuwa amefungwa, atoke mahali ambapo alikuwa anaona hawezi tena na jamii. Hiyo imani ilimsukuma kutoka ndani yake na kumwambia na kumwaminisha kwamba akienda kugusa vazi la Yesu Kristo atapokea uponyaji. Tunaangalia mazingira ambayo huyu mwanamke anatoka kwenda kumgusa Kristo, kwenda kugusa vazi la Kristo. Ni mazingira ambayo yalikuwa ni ya msafara kwenda kwa mkuu wa sinagogi ambaye mtoto wake alikuwa amefariki. Yesu akiwa katika msafara wa mtu ambaye anajulikana maarufu kama Yairo, huyu mwanamke hakusubiri apelekwe kwa Yesu, hakusubiri apite kwa wanafunzi wa Yesu ili wampelekee Yesu habari za kwake. Hakusubiri wanafunzi wachukue taarifa wapeleke kwa Kristo ili aweze kupokea muujiza wake. Lakini baada ya kusikia habari za Kristo ya kwamba anaponya wengi, ya kwamba anakomboa wengi, nguvu ya imani iliyokuwa ndani yake iliweza kumsukuma atoke mahali alipo na aende kumgusa Kristo.
Nguvu ya imani iliyokuwa ndani yake ndiyo iliyosababisha apokee muujiza aliyokuwa akiutarajia. Asingekuwa na imani ndani ya moyo wake ya kwamba nikigusa pindo la vazi nitapokea, basi asingepokea kile ambacho alikusudia. Namaanisha nini? Namaanisha hivi, hakuna jambo lolote ambalo linaweza kutokea katika maisha yako pasipokuwa na imani. Hakuna jambo lolote Mungu anaweza kufanya katika maisha yako pasipokuwa na imani ndani yako. Kumbe unahitaji kuwa na imani ndani ya moyo wako ambayo itasukuma muujiza utokee. Hiyo imani ambayo itakuwa ndani yako ndio imani ambayo itamfanya Mungu afanye jambo. Tumekuwa tukiona miujiza mingi ikitokea, Yesu akiponya vipofu, Yesu akiponya wagonjwa, akiwaambia imani yako imekuponya. Wengine waliponywa kwa sababu watu waliokuwa wakiwapeleka mahali pale kwa ajili ya maombi walikuwa na imani thabiti. Waliamini kwamba watapokea. Lakini mwanamke huyu anatuonyesha namna tofauti jinsi ilivyo kubwa imani ndani yake ya kugusa vazi la Yesu Kristo. Ni muujiza wa pekee ambao ulimtikisa hata Kristo. Ni muujiza wa pekee ambao ulimfanya Kristo ajiulize kwamba ni nani amenigusa. Kwa sababu huyu mtu alikwenda kumgusa pasipo kutarajia. Alikwenda kumgusa pasipo taarifa. Usisubiri kupeleka taarifa ili upokee muujiza wako. Unahitaji kuwa na nguvu ya imani ndani ya moyo wako. Hiyo imani itakusukuma uweze kupokea muujiza. Kwa hiyo Mungu anataka mashujaa wa imani ambao watatoka na kusema hili jambo nitashinda kwa sababu Mungu yupo kunivusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hahitaji uwe na shaka. Hahitaji upate connection ya mtu kukupeleka kwa Kristo. Inahitaji imani ndani ya moyo wako kukutana na Kristo. Inahitaji imani thabiti isiyokuwa na shaka ndani ya moyo wako kupokea muujiza ambao unautarajia. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiona watu wengi wanapita katika matatizo mbalimbali. Wengine wanapita matatizo ambayo wakiangalia hawaoni mpenyo. Yamkini wamezunguka mbali sehemu mbalimbali kutafuta suluhisho. Yamkini wamekutana na watu mbalimbali wakawashauri kwamba ukikaa ukafanya hili utapokea, ukienda hospitali hii utatibiwa, utapona. Na wakajaribu kusikiliza mawazo hayo, wakatoka wakaenda hizo sehemu, lakini hawakupokea. Lakini leo nimekuletea ujumbe ambao utakutoa mahali ulipo, ambao utakuvusha sehemu ambayo umeona umekwama, ambao utakutoa sehemu ambayo unaona hakuna tena mpenyo. Ujumbe huu wa leo unasema imani za wako. Kwa hiyo unahitaji kuwa na imani tu thabiti, imani ambayo itasababisha upokee, imani ambayo itasababisha Mungu afanye jambo. Pasipo imani yako huwezi kupokea. Pasipo imani yako Mungu hawezi kufanya jambo. Imani yako ndio inasababisha Mungu afanye jambo litokee katika maisha yako. Kama huna imani ndani ya moyo wako, huwezi kupokea lolote. Bwana Yesu asifiwe. Nitoe muujiza mmoja ambao ulitokea katika maisha. Kipindi ambacho Nilikuwa sina kazi, lakini nilikuwa namwamini Mungu. Ni kipindi ambacho tulikuwa tunapita katika mazingira magumu sana, lakini tulikuwa tunafanya kazi ya Mungu. Kipindi ambacho hatukuwa tunaona mpenyo wa kutoka, hatuna kazi, hatuna mshahara wa mwezi, umekoma. Watoto wanahitaji kwenda shule, chakula kinahitajika kuwepo ndani, lakini kwa sababu tuliamini Mungu atatuvusha, tulipokea muujiza. Tukapokea muujiza. Watoto wakaenda shule, kodi ya nyumba tukalipa, chakula kikawepo ndani, na kazi ya Mungu ikaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kuamini, huhitaji kukata tamaa. Unaweza ukawa unaona napitia ugonjwa fulani, au unaweza ukawa unaona napitia shida fulani, ukakata tamaa. Wakati mwingine ukakosa nafasi ya kusikiliza hata Mungu anasema na wewe. Ukaanza kusikiliza mawazo ya binadamu. Ukaanza kusikiliza yale ambayo unahubiriwa na adui, ya kwamba uende kwa waganga ukapate muujiza wa kupokea baraka. Unasahau ya kwamba viwango linahitaji imani ili uweze kupanda viwango. Linahitaji imani ndani yako ili uweze kupanda viwango. Huyu mwanamke alikaa miaka 12 akipita katika shida, akiwa haoni tena mpenyo. Amejaribu kuzunguka kwa waganga, hakuna anayefahamu shida yake, kwa sababu alikuwa amefungwa ndani, haelewi namna ya kutoka, kwa sababu hakuwa na mtu wa kumsogelea. Lakini imani iliweza kumtoa kwenye msiba huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunahitaji kuwa na imani thabiti ndani ya mioyo yetu ili iweze kutuvusha kwenye matatizo yetu. Tunahitaji kutambua ya kwamba imani ndio inayosababisha tupokee katika maisha yetu. Hata Yairo wakati anakwenda nyumbani kwake wakiwa na Kristo, alikuta watu wanasherekea, wanapiga, wanaomboleza kwa filimbi. Akawaambia Yesu kwamba ondokeni, huyu hajafa, amelala. Lakini wale watu walimcheka. Yawezekana katika mazingira unayopitia kuna watu wanakucheka. Yawezekana kwa msiba ulionao kuna watu wanakucheka. Lakini leo nataka nikwambie, jipe moyo mkuu. Jipe moyo mkuu kwa sababu utashinda. Jipe moyo mkuu kwa sababu yupo anayekupigania ambaye ni Kristo. Jipe moyo mkuu kwa sababu yupo ambaye atawashangaza wengi. Yupo ambaye atawashangaza maadui zako. Ni swala tu la imani na kuamini ya kwamba Kristo anaweza yote. Ukiendelea kusoma hii sura ya 9, utaona Kristo anapelekewa wagonjwa mbalimbali, wa magonjwa ya kila aina, shida za kila aina, lakini hakuna hata moja lililomshinda. Yote aliweza kuyatenda. Kumbe yote anaweza kuyatenda kwako. Hakuna jambo ambalo linaweza kumshinda katika maisha yako. Inahitaji tu imani yako. Inahitaji tu imani ili uweze kupokea. Wote waliokuwa wakimkimbilia Kristo, aliwaambia imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Imani yako imekufanya upokee. Imani yako. Mwingine anamwambia sijawahi kuona imani kubwa kama hii. Ukisoma katika hiyo sura ya 9 utakutana na vipofu. Wanakutana na Kristo.
Wanamwambia Kristo, uturehemu. Anawauliza, mnaamini? Je, mnaamini? Wanasema, naam Bwana, tunaamini. Ndipo alipowaombea wakapokea muujiza wao. Kwa nini? Kwa sababu waliamini kutoka ndani ya mioyo yao. Kumbe imani ya mtu ndani yake inamsogeza kufungua kile kilichokuwa kimefungwa. Inampeleka kwa Mungu na kumfanya Mungu afungue kile kifungo ambacho umefungwa. Bila kuwa na imani huwezi kufunguliwa. Mungu amesema tuweke mikono kwa wagonjwa wapokee. Amen. Mimi naweza nikaweka mkono ili upokee. Ninaamini utapokea. Lakini kama imani yako ndani yako haipo, huwezi kupokea. Nahitaji imani yako ili uweze kupokea. Kwa sababu mimi nakuja kwako kwa ajili ya kufanya lile ambalo Mungu ameagiza kulitenda. Na kile ninachokifanya sio nafanya kwa sababu mimi ndio nayefanya. Nafanya kwa sababu Mungu ndio anayefanya ndani yangu. Na kwa sababu Mungu ndio anayefanya ndani yangu, kwa hiyo nikiambiwa weka mkono, nikaweka mkono. Huu mkono nilioweka sio kwangu, ni wa Mungu. Kwa hiyo unahitaji kuamini Mungu aliye ndani yangu ili uweze kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kujifunza nini kwa habari ya Mungu? Mambo unayotakiwa kujifunza kwa habari ya Mungu. Namba moja, unatakiwa kujua ya kwamba kuna mambo Mungu pekee ndio anaweza kufanya, ila mwanadamu hawezi kufanya. Mwanadamu hawezi kuponya, Mungu anaweza kuponya. Mwanadamu anaweza kuchukua maji mahali hapa akanywa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu hawezi kumwambia huyu utaishi miaka 20 ijayo, utaishi miaka 100 ijayo, utaishi miaka 200 ijayo. Hawezi kufanya hivyo kwa sababu haliko katika uwezo wake. Mwenye uwezo wa kufanya hicho ni Mungu. Hivyo unahitaji kujua ya kwamba yapo mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya katika maisha. Mwanadamu hawezi kukuchagulia mahali pa kuzaliwa. Mungu anakuchagulia mahali pa kuzaliwa. Mwanadamu hawezi kukuchagulia mahali pa kuzikwa. Mungu ndio anayechagua mahali wewe kuzikwa. Unaweza ukawa unaishi hapa ukazikwa Tabora. Unaweza ukazaliwa Marekani usizaliwe Tanzania. Hayo yako kwenye mipaka ya Mungu. Jambo lingine, kuna mambo pekee Mungu anayajua ila mwanadamu hawezi kuyajua. Kama siku ya wewe kuja duniani huwezi kuijua. Siku ya mafanikio yako huwezi kuijua. Inatokea umeamka umefanikiwa. Amen. Inatokea umeamka una kazi. Inatokea umeamka huna kazi. Inatokea umeamka ni mgonjwa. Inatokea umeamka ni mzima. Kwa nini?
Mungu ndio anayejua hatima yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lipo jambo lingine ambalo mwanadamu halijui isipokuwa Mungu anajua pekee. Jambo la tatu, Mungu ndiye anaelewa yote, lakini mwanadamu haelewi yote. Kwa hiyo katika maisha yako unaweza ukajitahidi kuelewa yote, lakini huwezi, kwa sababu hekima ya mwanadamu ni upumbavu wa Mungu. Kwa hiyo huwezi kujua mambo yote, ila Mungu anaelewa mambo yote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni kwamba yapo mambo Mungu pekee ndio anaweza kuyaelezea katika maisha yako. Ulikuwa mlevi, ulikuwa mzinzi, ulikuwa mvuta bangi, lakini Mungu anakutoa katika ulevi, anakuleta katika ufalme wake. Hilo mwanadamu hawezi kulielezea, ni Mungu pekee ndio anaweza kulielezea katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ukamwona mtu hafai, lakini kwa Mungu anafaa. Tulimuona Paulo alikuwa hafai, anaua, ni muuaji. Wakati huo anaitwa Sauli, hafai kabisa, anaitwa muuaji na wanadamu hawamuelewi. Lakini alipokutana na Mungu akamuelezea kusudi la yeye kuja duniani, Paulo alibadilika. Paulo alikuwa tena sio muuaji. Paulo alikuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo katika maisha yako usijitahidi sana kumwelezea mwanadamu akuelewe. Jitahidi sana kumwelezea Mungu akuelewe. Ukimweleza Mungu yaliyo ya kwako, Mungu anajua namna ya kukuvusha. Mungu anajua namna ya kukutoa sehemu uliyokwama akakupeleka sehemu ambayo hutakwama. Mungu ndio anayejua namna gani atakuvusha kwenye msiba ambao unauona hauwezi tena. Kwa nini? Kwa sababu yeye pekee ndio anayejua lini msiba wako utakoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii. Kuna mazingira ambayo watu wanaweza wakakaa kukutafakari. Watu wanaweza wakakaa kukujadili, lakini wasijue hatima ya kwako ya kesho. Kuna mazingira ambayo watu wanaweza wakakaa wakasema huyu ameisha kabisa, hawezi kuvuka. Lakini Mungu yupo kwa ajili ya kukuvusha. Mungu yupo kwa ajili ya kukupeleka kiwango kingine. Inahitaji imani ndani yako, imani ambayo itakusaidia upokee muujiza ambao hukutarajia kuupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tukaangalie mambo ambayo unatakiwa kuyajua ili kukuza imani yako. Jambo la kwanza, jifunze Kujua mipaka yako kama mwanadamu. Ukiweza kujua mipaka yako kama mwanadamu, kwamba jambo hili bila Mungu siwezi kuvuka. Ukitambua tu kwamba jambo hili bila Mungu siwezi kuvuka, haraka sana mgeukie Mungu. Haraka sana tafuta uso wa Mungu ili aweze kukuvusha. Haraka sana tafuta uso wa Mungu. Na huwezi kupata kama hujaenda kwenye neno. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujaenda kwenye neno la nani? La Kristo. Huwezi kupokea kama hujaenda kwenye neno la Kristo. Kwa sababu ili jambo litokee, jambo liweze kufanyika, ili imani yako iweze kujengwa ndani yako, unahitaji kusikia neno litokalo kwa Kristo. Ndilo litakalo kusaidia uweze kuvuka. Ndilo litakalo kusaidia kujenga imani yako. Hakuna neno lingine, hakuna jambo lingine isipokuwa neno la Kristo. Jambo la pili, tambua mambo gani sio wajibu yako kuyatenda. Mfano, Mungu anakuambia huyu nimemwacha hivi kwa ajili ya utukufu wangu. Halafu wewe unang'ang'ana kubadilisha kile Mungu amesema. Manake hilo jambo si la kwako, sio wajibu wako kulifanya, ni wajibu wa Mungu kulifanya. Na kwa sababu sio wajibu wako kulifanya, hutakiwi kulifanya mpaka uambiwe kulifanya. Jambo la tatu, tambua mambo gani ni wajibu wako kuyajua na kuyatenda. Mfano, Mungu anakwambia usome neno. Ni wajibu wako kusoma neno. Ni lazima usome neno ili liweze kukusaidia, kwa sababu ni wajibu wa kwako, sio wajibu wa Mungu. Kumbe ukitimiza wajibu wako, Mungu naye atatimiza wa kwake. Usipotimiza wajibu wako, Mungu naye hawezi kutimiza. Anahitaji utimize. Kakwambiwa iweni watakatifu kwa sababu mimi ni mtakatifu, kuwa mtakatifu. Iweni na imani, kuwa na imani ya kwamba litafanyika jambo. Kwa sababu katika neno lake anasema anachukizwa na wenye mashaka. Unapoomba jambo kwa kusitasita, unamchukiza Mungu, unamchukiza Roho. Usiombe jambo kwa kusitasita katika maisha yako. Na katika maisha yako ni bora upoteze kila kitu, usipoteze imani. Kwa sababu ukipoteza imani umekwisha, hata life yako haipo. Hata maisha ya wewe mwenyewe hayapo tena. Naweza nikawapa mfano mdogo, mfano wa Petro na mfano wa Yuda. Wote si walimkana Kristo, si ndio? Lakini nini kilichotokea? Yuda Imani yake ilikuwa imefanyaje? Imekwisha ya kwamba atasamehewa tena. Alikuwa ameshajihukumu, amemaliza, hana tena imani. Petro alikuwa na imani atasamehewa tena, ndio maana alimwambia Bwana nisamehe, na Mungu alimsamehe. Lakini Yuda kwa sababu imani yake ilikuwa imekwisha, kilichotokea na maisha yalifanyaje? Yaliisha. Kumbe ukipoteza imani umempoteza hata maisha yako. Alitupa vile vipande 30 kanisani, akatoka akaenda kujinyonga kwa sababu hakuwa na imani tena. Alianza kujuta, akaona tena sina nafasi katika maisha haya, sina nafasi tena ya kwenda kwa Mungu, sina nafasi tena ya kuwa mtoto wa Mungu. Anasahau aliyekufa msalabani amekufa kwa ajili ya wenye dhambi. Na wakati yeye anatenda dhambi, Kristo alikuwa bado hajafa msalabani. Kumbe alipokuwa amekufa, alikufa kwa ajili ya kukomboa hata Yuda. Ilihitaji Yuda ageuke aseme Bwana nisamehe kama Petro, na Mungu angemsamehe. Lakini kwa sababu imani ilikuwa imekoma, hana tena tumaini ndani yake. Kwa hiyo hakuwa na imani ya kusema kwamba hapa ninavuka tena. Alikuwa anajua mimi sasa ni wa motoni, amefungwa. Hana tena imani ya kutoka katika vifungo. Ndio maana alipotea akafa. Mfano mwingine wa mtu aliyepoteza imani ni Yohana Mbatizaji. Mpaka anamtuma wanafunzi, anawaambia hebu kamuulizeni ni yeye au tumngojee mwingine. Imani imefanyaje? Imekwisha. Walikata kichwa au kukata kichwa? Si walikata kichwa? Kwa nini walikata kichwa? Hakuwa na imani tena. Yule yule aliyekuwa ameshuhudiwa kwa ajili yake, yule yule aliyeona akasema huyu ndiyo mwana kondoo anayeenda kubeba dhambi za watoto wa Mungu, nani wanadamu, za ulimwengu. Amesahau kwamba ni yeye yule yule alitamka. Maana yake ni nini? Kuna wakati tunaweza kupitia tukasahau kwamba jana Mungu tulimshuhudia, tukasema yupo ambaye anatuvusha. Tukaanza kutuma watu tukaulize, hivi Mungu kweli yupo? Hatuulizagi. Tunapokamatwa hatuulizagi. Kwa nini? Imani imepotea. Kwa hiyo inahitaji usipoteze imani katika maisha yako. Bora ukose pesa, bora ukose mali, bora ukose chochote katika maisha yako, imani uilinde. Yupo aliyelinda imani katika matatizo. Naweza nikakupa mfano wa Ayubu. Alipoteza kila kitu, lakini Mungu alirudisha kwa sababu alisimamia imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji kusimama na imani katika maisha yako. Unahitaji kusimama na kuamini wakati wowote ule unapotikiswa. Kuna mfano mmoja, nakaribia kupata, nimepata kazi siku tatu. Watu wa madeni ya SACCOS wanakuja wanachukua gari yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja wanachukua nini? Nimekaa miezi 6 bila kulipa deni lao kwa sababu sina kazi. Alafu wanakuja wanachukua nini? Gari. Wanakwenda nalo. Nikakaa nikasema, adui mbona unataka kuniaibisha? Halafu ninakwenda pale ninawaeleza, jamani, nimepata kazi. Miezi 6 kweli nilikuwa sina kazi, ndio maana sikuweza kulipa. Lakini sasa nina kazi, ninaweza kulipa.
Wananiambia hatuwezi kukuruhusu. Tunachukua gari na tutakupa siku 14. Nikajaribu kupambana kwa hekima ya kibinadamu na kuwaza na kukasirika wakati mwingine. Alafu Mungu akamwinua mke wangu akamwambia, tulia. Hebu tulia. Mwachie Mungu. Alafu Mungu akatuma mtu kutoka Marekani. Akaja hapa. Hapo gari limekaa kama siku 4. Akaenda akalipa deni lote. Pasipo kusema utanirudishia. Pasipo kusema hii utakuwa nalipa kidogo kidogo. Akalipa deni, hafu gari likarudi. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji nini? Imani. Tulikuwa tunafanya kazi tukiwa hapa, hatuna kazi kabisa. Tunapita katika mazingira magumu sana. Kipindi hicho tulikuwa tunajenga, tunasambaza kifusi kule Yerusalemu. Lakini mama alikuwa ametamka neno akasema, utaishi si kwa sababu ya elimu yako, utaishi kwa sababu ya neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku hiyo tumekwenda tumefanya kazi, tumemaliza, tunarudi nyumbani. Jioni tukapigiwa simu, tunawahitaji nyumbani. Tulipokwenda, Mungu akafungua mlango. Akasema tumeelewa, tunaamini hamna kazi na familia, mnaishi nyumba ya kupanga, tumeleta kodi ya mwaka mzima na hela ya matumizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu tuliamini neno tulilotamkiwa, ya kwamba kipindi hiki hatuishi kwa sababu ya elimu. Kwa sababu elimu iliyo nayo haitupi tena kazi, hatuna kazi. Tunaishi kwa sababu neema ya Mungu ipo. Ndio maana tunavuka kutoka katika jangwa tunakwenda Kanaani. Ndio maana tunavuka katika mazingira ambayo mnavuka. Maana yake ni nini? Kuna kipindi Mungu ataachilia mana katika maisha yako.